Ni safari ya kuelekea eneo la Kasarani, Turkana ya Mashariki, eneo ambalo awali lilikuwa likijulikana kuwa hatari kwa usalama. Yeyote aliyethubutu kupitia hapa bila kusindikizwa na maafisa wa usalama ama askari wa akiba KPR angeshambuliwa na kupigwa risasi na hata gari lake kuchomwa. Hapa tunafika katika eneo la Amosing, eneo ambalo maafisa wa usalama 21 pamoja na raia wengine wanne walipotezea maisha miaka miwili iliyopita baada yao kupigwa risasi na wezi wa mifugo, kisha gari lao likateketezwa, gari ambalo pia lilikuwa likisafirisha mtihani wa KCPE kuelekea maeneo ya Kapedo.
Hapa ndipo wale maskari walikufia, na hata yule mwenye alinusurika kifo hapo mbele ndio alikuwa amelala.
Cha kustaajabisha ni kwamba eneo hili lilikuwa na nyasi nyingi na miti iliyonawiri, lakini tangu tukio la mauaji ya kinyama ya maafisa wa usalama yatokee hapa, eneo hili limebadilika na kuwa sehemu kame. Huu ni mti wa Ewoi, na cha kutamausha ni kuwa hapa ndipo maafisa wa usalama walipotezea maisha. Wakati wa tukio hilo, damu yalitiririka na kuzagaa kila mahali, huku miili ya maafisa hawa ikichukuliwa kwa ndege hadi Nairobi. Mti huu uliokuwa mkubwa na wenye majani mengi sasa umekauka. Chifu anaelezea kiini cha tukio hili.
Kati ya wale officers wale 22, mmoja wao alikuwa ni kijana Mteso, alafu wazazi wake tukaamua tuko ni kuliko hata malipo, wakaamua tukuje paka mahali hapa Kasarani, alafu kuna wakakuja tukaomba. Baada ya maombi yao, baada ya wiki moja, ile mali walikuwa tukisimamia tukiomba, yani hiyo wiki tu ile miti, yani hapo hakuna nyasi saizi na kila mahali.
Tambiko ya wazee imefanya kila kitu hapa kukosa uhai, hata ndege waliokuwa wamejenga viota vyao hapa imebidi watoweke. Cha kushangaza ni kwamba miti yote iliyoko karibu haijakauka, bali ni mti huu uliolaaniwa tu ndiyo imekauka. Sehemu ya Kapedo, Lomelo na Peto na Kamuge ilikuwa sehemu iliyokuwa ikikumbwa na utovu wa usalama, lakini tangu tukio hilo serikali imerejesha usalama na tambiko ya wazee pia imesaidia kuhimiza watu waache vita. Sasa wakazi wanataka serikali ijenge mnara hapa iwe kumbukumbu ya maafisa waliopoteza maisha.
Kapedo mliojua kwamba ilikuwa ni mahali pa vita, sio hivyo saa hizi. Kuna amani saa hizi, watu wanashikamana.
Nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka eneo la Kapedo, Turkana ya Mashariki, jina langu ni Cheboit Emmanuel.